Walimwengu mbona feki, ustazi mkewe fataki. Duniani hakuna haki, dhulma tena waziwazi. Dunia ina ubaya, walimwengu wana kazi. Fadhila umpe mbuzi, ni bora uvune chuzi. Hey, hey, walimwengu hey. Hey, hey, walimwengu hey. Hey, hey, walimwengu hey. Hey, hey, walimwengu hey. Hey, ah. Hey, hey, walimwengu hey.
Karibu. Keti chini.
Asante.
Hapa sana nyumbani. Unaonaje?
Nyumba yako nzuri. Napendeza.
Hapa sasa ndio kwako inshallah. Au sivyo? Mbona ongea useme kitu? Nyumba nzuri unaona? Kesho inshallah itakuwa kubwa. Tuko kwetu na watoto wetu.
Nyumba yako nzuri.
Na mbona kawaida tu.
Nini, tulia.
Nini tena?
Nilikuambia mimi ni wako. Haraka ya nini?
Sasa wangu unataka nikushike.
Tulia, mambo madogo hayo, tulia.
Madogo gani? Mimi naona iko makubwa.
Tulia baba, si mimi ni wako na niko hapa ndani, kwani natoroka?
Sasa ukaniangalia makubwa. Sawa ushasema, lakini sasa ndo haya kila siku.
Mwanzo kwani tulielewana vipi? Silikuwa mpaka nikaa. Naona unataka kuniuzi wewe.
Au uongo gani? Sikiza kidogo, sikiza. Tulia, tulia basi.
Niache, sitaki, niache.
Mambo gani? Tulia.
Niache. Niache.
Karibuni, karibuni, karibuni. Leo mimi ndo mkuu. Mkuu amepata safari ya ghafla. Kwanza wewe, kuna kazi natakana utimize. Mme wako ambaye ni kaka yangu mimi, kuna dawa nitakana nikupe uende ukamwekee.
Sawa kabisa, ondoa shaka, sina neno ila nitafanya utakachoniambia.
Na hivi leo nikikuuliza, leo ulikuwa umeshinda wapi?
Mishemishe zangu tu.
Maanake unajua sister yako leo ameshinda akikuuliza.
Kwani mko naye hapa ndani kabla nitoke?
Eh, alikuja.
Mishemishe tu.
So sasa sijui wewe utamjibu vipi? Juu ameshinda akikuuliza na mimi nilikuwa najaribu kukutetea lakini shindwa kitu cha kumwambia.
Kwani wewe unashindwa kunitetea? Kunidanganya hata tuktuk.
Nilijaribu. Nilijaribu.
Nilikuwa nimeboeka uketi hapa tu. Piga piga tu miguu nikaona ina haja nirudi.
Hata hivyo nilikuwa nimekumiss.
Hata mimi nilikuwa nimekumiss.
Nilikuwa natamani turudi hivi karibu.
Ameenda narudi ama ameenda kabisa.
Yeye ameenda chama na unajua vile ameenda hivyo aliomba anaweza kalala huko hivyo. So manake leo mimi niko na wewe tu hivyo wawili. Umefurahia?
We, unajua vile nilikuwa nimekumiss wewe?
Mm?
Hey, hata useme. Yaani hapa leo kitaeleweka.
Kweli?
Au vipi?
Hata mimi pia nimefurahia, nimebaki na wewe peke yetu.
Yenyewe hata mimi nimefurahia. Yaani sijui niseme, yaani nashindwa hata kujieleza. Funga macho nikuoneshe. Aya, fungua.
Hiyo ndio ulikuwa umeniletea?
Eh.
Ya kwako.
Ni nini? Marashi gani?
Mpaka upate.
Kweli inanukia vizuri. Una taste mzuri kweli. Nakupenda.
Na mimi pia.
Penda zaidi, si ndio?
Kabisa.
Sasa mama Chanja, mimi kwanza wacha kwa nielekee kibaruani kidogo nikaangalia angalia riziki. Kwa sababu saa hizi naona time mwenyewe ishakwenda.
Sawa sawa.
Nimekaa kaa sana hapa. Sasa najua saa hizi watu huko wananisubiri subiri ili niangalie ABC. Ili watu sasa tufanye mpango wake, naona time yenyewe sasa ishakwenda, time ishakuwa mbaya sana sasa hizi. Sijui saa ngapi sasa.
Sasa zimeshaenda.
Sasa basi. Mimi acha sasa nitoke. Tutaonana. Ama kuna mengine?
Ehe, nimekumbuka kuna kitu mume wangu. Hebu kaa hapa nikuhadisie.
Kuna kitu gani tena?
Jana nimeshangaa sana. Jana usiku nitoka kuoga. Nikiingia chumbani kwetu. Nikianza kupaka mafuta. Ghafla hivi naona mtu dirishani.
Kwani ulimuona?
Wala sikumuona mume wangu. Ila nilimtishia tu kama mwenyewe nimemuona.
Walimwengu. Walimwengu kweli kweli ni feki.
Wanashangaza kabisa.
Yaani laiti kama ningempata huyo mtu.
Kabisa.
Na design kama hiyo inawezekana ni watu wakubwa tu na akili zao timamu wanafanya mambo ya kuchungulia chungulia watu kwenye madirisha.
Usishangae.
Lakini tutaangalia, sasa kaja akapatikana tu haya.
Haya.
Sasa mimi acha kwanza nijisogeze sogeze kwenye kuhangaika hangaika na hii dunia. Baadaye inshallah tutaonana.
Sawa.
Haya. Light kama angejua hii michezo mimi nakwenda nayo kuchungulia chungulia watu chooni. Wallahi sijui ingekuwaje, mke wangu sijui angenichukuliaje. Maana umri wangu kufanya na haya mambo. Jambo lingine ni la aibu sana na kuzingatia mimi ni mtu mkubwa. Niko mpaka na watoto. Huko unapokwenda mimi naelekea wapi? Lakini haya, anyway, sasa hata sijui ni kitu gani kilichonichanganya makamu kama haya, mimi mtu mzima hivi. Bye. Bye.
Oya, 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 twende, twende, twende.
Nyalenda, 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 Nyalenda wawili. Nyalenda, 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 Nyalenda. Rawuor Koroe. Warabuor.
Oya, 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 Nyalenda, Nyalenda. Twende, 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 Nyalenda. Nyalenda, Nyalenda, oya. Oya, hapo twende.
Hey bro, Nyalenda, Nyalenda.
Nyalenda, mami. Nyalenda.
Nyalenda, weka bro, Nyalenda, Nyalenda, Nyalenda.
Oya, oya.
Nyalenda. Nyalenda ingia hapa.
Wewe, simu yangu, simu yangu wewe. Wewe Nyalenda wewe, simu yangu.
The Hit Maker.
Walimwengu mbona feki, ustazi mkewe fataki. Duniani hakuna haki, dhulma tena waziwazi. Dunia ina ubaya, walimwengu wana kazi. Fadhila umpe mbuzi, ni bora uvune chuzi. Hey, hey, walimwengu